Kikao kazi leo kinaanza na mwanafamilia mkubwa kabisa, mtoto wa kwanza katika familia, na huyu ni timu ya taifa ya Tanzania ambayo imeanza safari na tayari imeshafika Misri pale kwa ajili ya kambi ya siku 10 kuelekea katika michuano ya CHAN ambayo inatarajiwa kwenda kuanza mwezi wa 8. Timu ya taifa ya Tanzania itakuwa Misri kwa siku 10 na itacheza pale mechi za kirafiki ikiwa ni sehemu ya maandalizi, lakini siku hizo 10 zitakuwa ni siku 10 za kwanza, alafu watakuja kushiriki tena maandalizi mengine wakija hapa nyumbani Tanzania. Jana amezungumza naibu waziri na ameeleza sababu ya kuipeleka timu kule ambako imekwenda. Lakini Musa, watu bado wanajiuliza sana maswali na zile sababu.
Yeah. Naam.
Wewe zimekutosha kuona ni sababu za msingi kuipeleka timu Misri kama ambavyo wengine pia wamekuwa wakihoji kwa nini timu imeenda kuweka kambi Misri?
Kwanza nadhani miongoni mwa sababu ambazo zimetajwa, sababu za msingi pia zipo, yani kwenye kile ambacho kimezungumzwa, lakini pia bado kuna mashimo ambayo yanaacha viulizo kutokana pia na hicho hicho ambacho kimezungumzwa. Na kimsingi lazima tufahamu kwamba zimebakia takriban siku kadhaa kuelekea kwenye michuano ya CHAN, na sisi tukiwa kama nchi wenyeji, miongoni tunasema wenyeji wenza, kwa sababu tunaandaa kwa ushirikiano pia na mataifa mengine ambayo yanatoka Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo nadhani focus kubwa watu wengi walikuwa wanatarajia kuona tukiwa tunaweka nguvu zaidi kwenye kujiandaa kuelekea kwenye michuano hiyo. Sasa kilichotokea nadhani ni katika utaratibu wa kujaribu kutengeneza hayo mazingira ya maandalizi na timu ya taifa ya Tanzania kwenda kuweka kwa maana kambi kwenye taifa la Misri. Nimewaelewa kwenye hoja ya kutaka kuitengenezea timu mazingira ambayo yanaweza akawapa utulivu zaidi, kwa sababu hii kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni jambo ambalo huwa ni la kawaida. Naweza nikakwambia kwa mfano ukienda labda nchini England, si ndio? Wamekuwa kwenye mji wa Stratford, wanasema Staffordshire ndo mji ambao mara nyingi sana timu ya taifa ya England wakiwa wanataka kujiandaa na michezo mbalimbali, huo ndio eneo ambalo kuna kambi ipo maalum kwa ajili ya wao kwenda kujiandaa kule. Na ukitazama yes, wana facilities zao.
Yaani kule ndo wana facilities zao wamesema.
Sasa ukitazama ile eneo ambalo pia tunalizungumza, ni eneo ambalo si kama ni eneo ambalo tunasema kwamba lina vurugu nyingi. Yaani sio eneo au jiji ambalo tunasema kwamba kuna kashikashi nyingi kama ambavyo utaenda labda London, kama ambavyo utaenda kwenye jiji la Manchester na vitu vingine kama hivyo. Lengo ni nini? Kutengeneza utulivu kwenye kambi. Kwa maana kwamba wachezaji wanapokuwa kwenye maeneo yale, focus yao kubwa iwe ni kwenye kile ambacho kimewaweka wawe pamoja. Lakini pia kitu kingine tunasema kwamba kuondoa kwa maana kwamba kuondoa zile disruption ambazo zinaweza zikawa zinajitokeza. Kwamba unajua pia ukiwa kwenye eneo ambalo labda tunasema vurugu zipo nyingi, lakini pia mnaweza mkakutana na vitu vya tofauti tofauti, inaweza pia ikapelekea kwa timu hiyo kisaikolojia pia kwa wachezaji pengine kuwatoa kimawazo kwenye eneo ambalo au kwenye kitu ambacho wanatakiwa kufocus nacho, ikapelekea kwenye jambo ambalo linaweza likawa na picha ya tofauti. Kwa hiyo ile sababu ya kusema kwamba lengo kubwa ni kuwatoa hapa Tanzania ili kuwapeleka kwenye eneo lingine, kuhakikisha kwamba wachezaji wengi focus inakuwa ni kubwa kwenye kile ambacho wanajiandaa nacho, ni sababu ambayo ina mashiko. Swali linalorudi hapa ni kwamba mazingira yenyewe ambayo sasa kwa maana kwamba Tanzania ama timu ya taifa ama uongozi umeamua kuichukua timu na kuipeleka, kwa sababu tunakuja kucheza kwenye michuano ya CHAN ambayo itakuwa inachezwa hapa nyumbani. Na ukiangalia kwa mfano kwenye tunasema zile sifa za kijiografia, si ndio? Unaona kuna utofauti mkubwa kwenye hali ya hewa ambayo iko kwa maana ya Tanzania na hali ya hewa ambayo inapatikana kule Misri, kwamba ni maeneo ambayo tunafahamu Tanzania kwa hivi sasa unazungumza eneo ambalo joto ni kubwa zaidi ukilinganisha na Misri kwenye nyakati hizi ambapo ni kipindi ambacho nasema kwamba baridi pia au zile nyuzi joto ziko chini ukilinganisha na Tanzania. Kwa hiyo kwenye kuiandaa miili ya wachezaji hawa ambao watakuja kucompete kwenye level au kwenye mazingira haya hapa nyumbani, unaona kama vile sio eneo ambalo ni sahihi sana kwa machaguzi hayo. Lakini lengo na idea ya kuwatoa kwenye eneo ambalo linaweza likawa na kashikashi zaidi, unaelewa, kwa sababu pia hata Tanzania mtu mwingine anaweza akahoji kwamba kwa nini labda tusitoke Dar es Salaam ambako labda tunahisi kwamba kashikashi ni nyingi kama ambavyo wanafanya labda England na kuwapeleka wachezaji wao kwenye yani ni ndani ya mipaka ya taifa lao, lakini eneo la tofauti lenye utulivu. Naweza nikakwambia kwamba kwa sisi kidogo lazima tukubaliane. Sasa hivi soka letu limeingia kwenye professional level, hata ligi yetu tuko kwenye soka la kulipwa, lakini bado ile professionalism ya wachezaji wetu.
Tulionao haijawa kwenye kiwango cha namna hiyo, na tunafahamu namna ambavyo Watanzania tupo sisi, tuna ile ujamaa unaweza ukasema, yani ni jambo la kawaida wewe Tagato kutoka hapa ukaenda Iringa ambako pengine haufahamiani na mtu yoyote, lakini bado ukapata mtu ambaye anaweza mkatengeneza urafiki kiharaka, ama watu wakakuattend kama mtu ambaye wanakufahamu pia vile vile, kutokana na hayo mazingira ambayo tumekuwa nayo. Kwa hiyo kutoa kwa maana kwamba timu labda Dar es Salaam ukawapeleka Tanga, kumbuka utakuwa na wachezaji ambao pia bado Tanga ni nyumbani pia vile vile, kuna uwezekano huo, ama pengine sio nyumbani, lakini pia wana ndugu na jamaa wako katika maeneo haya, na tunafahamu kwamba tayari ukisha kuwa kwenye mazingira ya namna hiyo ni rahisi pia angalau tunasema kutingishwa au kuwa disrupted kulingana na issue zozote ambazo zinaweza zikajitokeza. Na mfano labda inatokea changamoto ya kifamilia, si ndio? Ukiwa ndani ya mipaka ya taifa hili ni rahisi, hata kama isipokuwa changamoto kubwa zaidi, kurespond kwenye kile ambacho kinajitokeza, either kwa wewe kuondoka kutoka kambini kuja kuattend hiyo changamoto ambayo inajitokeza. Lakini unapokuwa nje tunajua kwamba kuna vitu vingine vinaweza vikajitokeza, kama havina uzito mkubwa kiasi hicho, unaweza ukaamua kwamba okay, mimi na focus kwenye hiki ambacho nakifanya, then nitatafuta alternative ambayo itafanya vitu vingine viweze kusolvika. Kwa hiyo kwenye mazingira ya hiyo unaona kwamba kuna namna ambavyo TFF pamoja pia labda na wizara ambao wanaweza kuwa wameshirikiana kwa pamoja kuandaa ama kuchagua hii kambi, kuna sababu ya msingi imewapelekea. Lakini sasa tukirudi kwenye swala sasa la mazingira haya ambayo tunayazungumza, yes.
Lakini wachezaji wetu ambao wanacheza kwenye ligi wanaweka kambi hapa hapa na mambo yanakwenda vizuri tu.
Na
Mfano Yanga hizi back to back karibu mataji matatu,
yes.
nafikiri pre-season yao wamefanyia hapa hapa sehemu ya maandalizi.
Na unaizungumza hivyo Tagato. Of course unazungumza ni sahihi kwamba tunachukua mfano mzuri kwenye hizi timu zetu kwa sababu ni wachezaji wengi pia ni hawa hawa, si ndio?
Yes.
Lakini Young Africans wana kambi yao nafikiri ni Avic, eh? Wako kule Avic ambako nafikiri kwamba kuna namna ambao wenyewe tayari wamekwisha kujitengenezea. Unajua?
Nishaanza kuiona hoja wanataka kuiweka. Of course kule pametulia, yes, yani
Lakini yes, lakini kwa timu yetu ya taifa kuna utofauti huo kidogo, unaweza ukasema bado hatujawa na sehemu ambayo tunaweza kusema kwamba tumeipambanua kama sehemu yetu ambayo tunaweza kuwaweka wachezaji wetu na wakatulia. Lakini kumradhi kidogo, najua kwamba inawezekana muda nao ukawa unatukimbiza kidogo, lakini kwa nataka kumalizia kidogo kwenye hoja yangu upande wa pili ambao pia ulikuwa unanipatia ukakasi kwamba nimeelewa hoja ya kwa nini tumetoka hapo kwenda nje. Ila sasa na hoja nyingine ambayo watu wengine wanairaise kuhusiana na hizi changamoto au tofauti ya hali ya hewa, wana hoja yenye mashiko. Ila kitaalam sasa tukija kuangalia, wanakuambia mwili wa binadamu kuanza kupokea mabadiliko ya changamoto ya hali ya hewa wakati mwingine inaweza kuchukua kuanzia tunasema angalau siku 4 mpaka siku 7 mtu kuanza kupokea hayo mabadiliko. Sasa ukiona muda tulionao na muda ambao tumeenda kambi tunaenda kukaa siku 10, alafu tukirudi hapa nyumbani, kwangu unaona kwamba ni muda ambao pia bado unatoa room ya hawa wachezaji wetu kwenda kupata experience ya tofauti, alafu then wakaja hapa nyumbani wakawa na muda pia ya miili yao kuregulate kwa kusema haya mabadiliko ya hali ya hewa kwa maana ya hii joto ridi ambayo tunazungumza, na wakawa kwenye level ambayo pengine inahitajika.
Sawa. Naibu Waziri Hamisi Mwinjuma amezungumza pia kuhusiana na faida ambazo watazipata kama watakwenda kuweka kambi kule Misri, na moja kati ya faida ambayo ameizungumza pia, kiacha hiyo Musa ambayo amesema utulivu na mambo mengine, lakini pamoja na kupata kirahisi zaidi mechi za kirafiki, ndicho ambacho wamekaa na kutathmini wao kama serikali pamoja na shirikisho la kabumbu ambao ndio wanasimamia timu yenyewe. Wametathmini, wameona ni rahisi zaidi kupata mechi za kirafiki wakiwa Misri kuliko Tanzania hapa.
Aha, ameelezea vizuri sana, lakini ili kuwaelewesha Watanzania ni kwa nini ni rahisi zaidi Misri kuliko hapa. Miundombinu ya kuwapa nafasi Taifa Stars kuweza kucheza mechi hizo za kirafiki kwa kujiandaa katika ushindani wa 100% hairuhusu, kwa sababu asilimia kubwa ya viwanja ambavyo vitatumika katika hayo mashindano vitapaswa kubaki katika ubora wake ule ule bila kuvivuruga kwa namna yoyote ile. Ingawa sasa timu ambazo zinakuja hapa kwa ajili ya kuja kushiriki hayo mashindano nazo zitakuwa zinatumia hivyo viwanja. Kwa hiyo kutoa room kwa hivi viwanja kutumika na kwa uchache katika hizo timu ambazo zinakuja kutumia, kupeleka timu Misri, manake kule sasa kuna huo urahisi kwamba unapatikana viwanja ambavyo vitakuwa vina ubora wa kuiandaa Taifa Stars katika ubora unaotakiwa, na hata hizo timu ambazo zitakuwa wanacheza nazo bila shaka zitakuwa ni timu ambazo ni za viwango vinavyoeleweka. Lazima hata huo ushindani katika mechi za kirafiki unakuwa ni ushindani ambao unaeleweka, kumwandaa mchezaji mmoja mmoja katika mipango na mbinu ambazo wanakuwa wanapewa na benchi la ufundi. Kwa hiyo ni kweli urahisi upo kulingana na hali halisi ya miundombinu ya hapa Tanzania iliyopo. Viwanja ni vichache ambavyo vitatumika, na ndio maana ikalazimika pia kuunganisha mataifa matatu.
Kwa ili kurahisisha hata matumizi ya miundombinu ya kimichezo katika mashindano hayo. Kwa hiyo kule wanapata urahisi wa kupata kwanza viwanja vya haraka haraka ambavyo vina ubora kuja kucheza hizo mechi za kirafiki, lakini pia hata hizo mechi za kirafiki timu ambazo wanakutana nazo pia zina ubora, lakini sasa hawataweza kuonesha hiyo quality katika viwanja ambavyo vitakuwa viko limited ama katika limited kwa sema katika ile ubora wa pitch ama nafasi ambayo itakuwa inapatikana. Kwa hiyo jambo ambalo ni sahihi na wamechukua move ambayo ni nzuri zaidi katika engo ya kiufundi, ni kitu ambacho kinaingia akilini kwa namna hiyo.